Nilizipata. Nilichukua tu do zote. Ah, wewe usijali bado mwesha kwa ndani.
Poa, danganyana.
Sawa, acha nitakupigia baadaye. Na usahau kutuma do ya stima na maji. Nililipa rent na nikafanya shopping kidogo. Sawa.
Shopping gani na venye huku kumekauka hata panya zote najua zimetoroka.
Yaani shida yako inakuanga tu food. Hebu jiangalie vile umenona, tembelea gym my friend.
Lakini mbona unakuwaga na marigo hivyo wewe? Mbona unadanganya Masharo na Timhesha kodani?
Yaani unataka Masharo anaanza kupanika akijua Mwisho alitoka jela? Hebu toka hapa kabla hujaniambukiza shida.
Clarissa. Wajua Mhesha ametoka jela na hata ushtuki wewe. Hapa hivi kila kitu itakuja kuchukuliwa, shauri yako.
Nini hapo ya kunishtua?
Sasa mimi nikusaidie.
My friend, what are you bringing to the table na hata common sense hauna?
Na usinitukane wewe. Yaani Clarissa unaonaga siwezi kusaidia?
Huwezi nisaidia, utafanya?
Acha mimi peke yangu ndio tu niko na access kwa hizi kwa Mhesh na mimi nitakusaidia venye kupata hizo title deed.
In the window. I do hope your dog is safe.
Mpaka siku hizi una record padlock, si ndio?
Unataka nini?
Kwani siku hizi unarega simu zangu?
Sina time yako.
Oh, sasa ndio una time yangu. Zile documents uliiba ziko wapi? Si hata tulikuwa niletee.
Nilikuambia kuna kitu niliiba.
Hebu acha ujinga Onyi.
Niko na job naenda kufanya. Sina time na hiyo game yako. Umesikia?
Onyi wacha umama. Ziko wapi hizo title deeds?
Nimekuambia sina.
Ama umezificha hapa hivi kwa hizi deeds zako, si ndio?
Usiwahi shika dread zangu tena.
Onyi ni wanaume umekosa kupigana nao, umekuja hapa hivi kunitafuta ndio tupigane. Hara?
Hey, si wewe ndio umeanza hiyo fujo? Hey, na ujue sitaki game zako. Na usiwahi ni beep tena.
Nafikiria nimesota kaa wewe.
Mimi na wewe hatujai kuwa na kitu. Kwanza hata wewe si type yangu.
Type yako ni hao wezi wako hapa hivi, si ndio? Hata ni vizuri wewe uko na umama, tungekuwa tu mama wawili.
Hey, utakufa peke yako juu ya ulafi. Na usiwahi kuja kunitafuta tena juu next time haitakuwa smooth hivi.
Wenyewe umefanya brada kubwa sana. Utaja kwenye manyoya za kaga zilienda.
Babe, you okay?
I'm okay, baby. Eh? By the way, baby, did I tell you about my weave business?
Yes, you want me to model?
Yes, so huh? See your face. Beautiful. Baby. Real definition of beauty. All here.
Oh, I support you.
Eh? Baby. That is why I need your help, baby. Hmm?
Leo utaniharibu na mapenzi.
Baby, I need something like 20,000 to help with the facilitation of the business now.
Is that for extension for Vera?
You know, even Vera is one of my biggest clients, huh? She buys her weaves over 200,000. Hmm?
200,000.
Yes, so baby.
So 20,000 is for what?
Baby. It is for distribution business, eh? You know, once it lands in Mombasa, I have to take it and move to clients now. Huh? Baby.
All I have is for nyumba, yani rent.
Baby. Don't worry, I'll pay you back in the evening, eh? Baby, baby. Hmm? No, we need to move from this shanty now. See how, eh? Cannot even fit, eh? You know, people like us should be living in a big apartment, eh? Or baby, should I buy you a mansion? Hmm?
Buy me a car.
Yes, sir.
Unataka tuhame?
Yes, so, baby, I want only the best for you, eh?
Mm-hmm.
Eh? Baby.
Oh.
Eh?
Ah.
Baby, sweet, sweet baby. Hmm? Baby, you don't have any more?
Not now.
It's okay, I will manage, eh?
Ryan. Ryan. Mera huyo Kodi. Talking to you. You're such a lazy bum.
What are you doing here, Dad?
What are you doing lazing around before the schools open?
I'm relaxing. I'm still exhausted from my Turkana trip.
Hara? Ulikuwa Turkana na nilikuwa nadhani ulikuwa Mombasa.
Wewe toka hapa, toa ujinga hapa. Enda kwa jikoni ukapike chai.
Hai mdosi. Ryan aliniambia hana njaa.
Nani ndio boss wako?
Saa hapo mnanisanganya. Ryan ndiye anakaa kwa nyumba, nyumba ni yake. Wewe na wewe ndio unanilipa mshahara. So mbosi ni nani?
Umejaza ujinga sana kwa akili yako wewe. Hebu toka hapa mbele yetu.
She works for me, Dad.
And who pays her? Toka hapa.
Kirote usiende. I'm not hungry.
Kirote tutakurudisha Meru.
Shika, Kirote. Lete credit. Kambao.
Yaani pia unekaga ya time ya 20.
Just go.
Wewe, hebu ingia huko jikoni haraka.
Haki mdosi. Si kwanza niende ninunue ya time alafu nikuja nipike.
Utaniambia mali ulimea pembe wewe.
You know what, Dad? Why do you keep lying to people that I went to Mombasa?
Hey, why are you embarrassing yourself? Mbona unanunua bamba 20? No wonder nikikutumia 1000 hiyo simu yako ina crash. Ha? Wewe naongea na wewe.
I didn't even want your airtime. Actually, I'm getting a job.
Job?
Yeah. Yes.
Where?
At a restaurant.
Restaurant? Wewe, don't tell me you want to work in a kibanda. Huh? I don't know where you got this foolishness from. In fact, I don't know even if you're my son. Look at me, I'm black, you are red. Na ujue leo unakuja kwa club utapata kazi ya kufanya huko.
No, I won't work for you, Dad.
Omer, I want you to come at the club tonight and you are going to work there, period. I'm talking to you and you are behaving as if you are talking to a ginene. Ne mae. Bro nyoni nyathini eh. Jowadwa. Ushawahi tesekea mtoto lakini bado anataka kuishi kama confused fella. Poka neno gima chalo kama.
Mungu Baba, naomba haki nisiwahi rudi jela tena. Akifanya nikiona Nkirote hivi naona kichwa detective. Haki Mungu nisaidie nisirudi jela tena. Amen.
Michi, uko sawa kweli?
Ui! Pepo nyeupe wewe niondokee.
Michi,
Wachana mimi, unajua kenye niliona huko jela?
kwani uliona nini?
Wewe wachana mimi.
Michi, uko poa?
Wachana mimi. Hii mambo ya kujiita bright and beautiful boy from Kisii nimewacha. Kenye niliona huko ndani.
Mbona huku kwenyu kuna giza hivi? Kwani hamjalipa stima?
Njambi,
Hata nilikuwa nafikiria umeacha hii kazi ya karao. After Kenya Makena alikufanyia.
usinitajie jina hapa tena.
Kwanza sijakwambia, siku hizi kuna kazi ingine anafanya.
Nimekuambia wachana na hiyo story.
Pole mkubwa. Kuna ka information nimekuletea.
Information gani?
Wajua mimi ni house manager Masharo na Mhesh. Na kazi kubwa kwa hiyo nyumba ni usalama. Sasa kuna tumabotugia tunaendelea mi sipedirii hata kidogo.
Stop beating around the bush. Ni nini imekuleta hapa?
Sasa hapa ni bush gani iko hata matai hakuna, ni giza peke yake naona. Anyway, Mhesh anataka kuibia Mama Sharon shamba. Na alituma mtu aende achukue hizo matitle deed and I'm so sure ni Onyi alienda akazichukua.
Ulijuaje ni Onyi?
Ah, we.
We!
Wewe fungua.
We wacha kubisha hiyo gate ni kama wewe ni kanjo.
Fungua hii gate, acha ujinga.
Password.
Mimi ndio mdosi wako, acha ujinga.
Ai, sifungui.
Funga, funga, funga. Funga hiyo mlango. Wacha kucheza na kazi, unasikia? Kazi ni ngumu kupata hii Nairobi. Watu wanataka hata kazi ya watchman hii Nairobi lakini hawapati. Utarudi Kisii na wheelbarrow. Mimi ndio mdosi wako, achanga ujinga saa zingine. Mnyololo, tajiri.
Ni saitan, shida ama sitiani?
Ni DJ Shiti ndinakuja Shitiani.
Eh.
Yaani habari ya siku nyingi?
Hautaweza.
Actually nilikuwa nataka kuuliza kitu.
Kitu gani hiyo?
Si nilikwambia huwa naimba, huwa nachapa verse. So sijui kama unaweza nipatia chance ni perform kwa club yako, at least hiyo platform angalau.
Kwa klabu yangu. Klabu yangu sio mahali pa kupiga kelele. Furthermore, you cannot make my executive clients happy.
Unajua watu wanafikirianga ati nimesoma sana nikafika class 5. Imagine mimi ni wa class 3.
Omera weane woda bandu. Class 3 ama form 3.
Class 3 DB primary pale Webuye.
Ndio maana kumbe unavaa hivi vijinga jinga.
In fact kitu acha nikwambie kitu ilifanya niache shule ni hasira. Imagine nimenunua banta zangu 5, 5 bantas. Niende shule niende nicheze no crack no pay. Alafu monitor mwenye anafaa kutulinda anaiba. Hiyo kitu nikasirisha, nikararuanisha vitabu nikatupa huko.
Ndio maana kichwa yako imeruka ruka kidogo.
Mambo ya kuruka kichwa wacha. Sikia hii hata ndio kitu muhimu. Umesema imply ama
Whatever. Yeah.
kwa client wako. Everybody rolling down, crawling down, all my popsy crawling down, all my peepsy rolling down, and they all are rolling down. Even when they want, oh, even when they want, yeah, even when they want. Even when they call, hey, even when they call. Hii ni ya mbele. Hiyo ya nyuma inashinda watu wengi. Sasa hii ya mbele ndio inasumbuaga watu.